Chini sana. Kwa kulijua hilo, tumeanzisha mradi ambao unatekelezwa na Mamlaka ya Maji ya Arusha kwa kutumia utaratibu wa force account, na mradi uko 75% tayari. Hapa tumeshachimba kisima, sump tank imejengwa, pampu zimefungwa, tenki limejengwa. Sasa kazi iliyobaki ni ya usambazaji. Mradi huu utakapomalizika utatupeleka kwenye 52%. Gharama mradi huu kama alivyosema Mheshimiwa DC kwamba takriban shilingi milioni 500. Sasa hivi imebaki milioni 209 ambazo mwezi huu kwenye mgao wetu wa mwezi huu nitawapatia ili tuhakikishe kwamba hali yote au mradi huu umemalizika kwa 100% na wananchi itapofika mwisho wa mwezi huu waweze kupata huduma ya maji safi na salama katika maeneo haya. Lakini ili kwenda na malengo tuliyoelekea na kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo mwisho wa mwaka 2020 baadhi ya miji kama hii yafikia asilimia maji yaanze kufikia 90%. Sasa hapa kuna miradi miwili mikubwa lazima tuifanye. Mradi wa kwanza ni wa Koboani ambao tayari kisima kimeshajengwa, halafu na mradi wa pili kwa Alabe ambao na pale tayari ziko boreholes zimeshachimbwa. Sasa kazi iliyobaki ni kununua pumps pamoja na kuweka mabomba ya usambazaji na mabomba ya kupeleka kwenye matenki na ujenzi wa matenki. Kazi yote imekisiwa takriban shilingi bilioni 1.4, hiyo wataalamu walivyokisia. Lakini tukiutekeleza mradi huu kwa kutumia utaratibu wetu, kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani au force account, naweza kutekeleza mradi huu kwa shilingi milioni 800. Na leo nimeahidi au naendelea kuahidi mbele ya wananchi wa Karatu kwamba nitaleta milioni 300 kwa kuanzia, ambayo milioni 300 hizo tutalolifanya, kwanza tutapeleka deposit kwenye viwanda vya mabomba, tutapeleka deposit kwenye ununuzi wa pump, halafu tutaanza kutoa pesa kidogo kwa ajili ya ujenzi wa matenki mawili. Baada ya hapo, wakimaliza kutengeneza mabomba, tutamalizia kulipa hela. Wakituletea pampu, tutamalizia kulipa hela, na tunaamini mabomba mengi, yani matenki yatakuwa yamemalizika. Then kazi itakuja kuendelea ni kuchimba na kulaza mabomba ili wananchi wapate huduma ya maji safi na salama. Kama alivyosema mwenyekiti wa chama wa wilaya kwamba miezi mitatu inayokuja itakuwa na hiyo miradi hiyo itakuwa imefikia asilimia kubwa, na wananchi pengine baadhi ya maeneo wataanza kupata huduma ya maji safi na salama. Nia ya serikali tumeamua na lazima tutekeleze.